Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikitambua uwepo na Waziri Mkuu mstaafu kaka yetu Mizengo Pinda. Tambua pia uwepo na Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Doto Biteko. Tambue pia uwepo wa Mheshimiwa Spika Tulia Ackson wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamati za wabunge na wabunge wote mliopo hapa, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa bara, uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, mkoa na wilaya tuliopo, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, na mwenzio Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, Waziri wa Elimu wa Zanzibar, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wote mlioko hapa toka serikali zetu mbili, SMT na SMZ, lakini itambue uwepo wa mawaziri wastaafu waliopita kwenye sekta hii. Asanteni sana kwa kuungana nasi hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, lakini na jeshi langu la wakuu wa mikoa ambao mko hapa. Wakuu wa mikoa oye! Waheshimiwa mabalozi wanaowakilisha nchi mbalimbali mliopo hapa leo, Profesa Caroline Nombo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na makatibu wakuu wote na manaibu wa katibu wakuu kutoka serikali zote mbili mliopo kazini na wale wastaafu, tunatambua uwepo wenu. Lakini itambue pia uwepo wa Mheshimiwa Alhaj Jabir Shekimweri kwa wilaya ya Dodoma na wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa taasisi za umma na binafsi, wawakilishi wa vyombo vya wanataaluma na watafiti, wawakilishi wa vyombo mbalimbali vya habari, vikundi vya burudani, brass band ya polisi, Yusra Msoma Utenzi, lakini kwa kipekee vitoto vyangu, vijukuu vyangu waliokuja na Mrisho Mpoto, asanteni sana. Lakini walimu, wanafunzi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kushiriki hafla hii ya uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 pamoja na mitaala iliyoboreshwa katika ngazi ya elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari na elimu ya ualimu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri na timu yako kwa kunialika kuwa sehemu ya historia hii. Kinakushukuru pia kwa uongozi wako kwa kamati zilizofanya kazi hii, na leo tumekuja hapa kuzindua sera lakini na mitaala iliyoboreshwa. Ndugu zangu mlioko hapa, naomba muungane nami tusimame dakika moja, kwani mama aliyezaa waziri wetu wa elimu akamlea vizuri akamtunza, Mungu amemuhitaji, na nadhani hata hatujazika, lakini waziri amepata ujasiri wa kuja kwenye shughuli hii. Kwa hiyo kila mmoja kwa imani yake tumuombee mama yetu, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Amen. Ndugu zangu, nishukuru na kuipongeza Kamati ya Kitaifa ya Maboresho ya Mitaala iliyoongozwa na Profesa Makenya Maboko, lakini pia Kamati ya Kitaifa ya kuangalia Sera ya Elimu iliyoongozwa na Profesa Joseph Semboja Kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya. Hongereni sana. Kipekee ni mshukuru Dr. Jakaya Kikwete, Rais mstaafu, ambaye ameendelea kuwa mdau wa elimu nchini kupitia taasisi anayoiongoza ya ushirikiano wa elimu duniani, yani Global Partnership for Education GPE. Lakini pamoja na wadau wengine wote ambao wanashirikiana na wizara katika hatua mbalimbali kuendelea kuboresha sekta ya elimu na elimu yetu Tanzania. Nataka niseme Dr. Kikwete hayuko tu kwenye elimu. Leo asubuhi kabla sikuja huku tulikuwa na shughuli au hafla ya kukabidhi kwa mkoa wa Tabora ambulance na nyumba za na vituo vya afya na nyumba za madaktari na watumishi wa afya kule Tabora kwa wilaya ya Sikonge na Uyui, na kazi hiyo inafanywa na Dr. Kikwete kupitia foundation yake. Kwa hiyo tumshukuru sana. Ndugu zangu, kama mnavyojua, nchi zetu za Afrika zilirithi elimu ya wale waliokuwa wakitutawala wakati ule, na elimu ile haikuwa na maslahi sana ya kuwekeza kwenye sekta ya elimu kwa Waafrika. Hata fursa za elimu zilikuwa chache na zililenga kukidhi mahitaji ya kupata watumishi wa ngazi za chini kabisa katika sekta ya umma. Kwa ujumla, mfumo wao wa elimu ulikuwa na sifa kubwa tatu. Ya kwanza, elimu haikuwa ya lazima. Anayeweza anakwenda, asiyeweza basi nenda kaendelee na shughuli zako, kachunge, kalime. Haikuwa lazima. Lakini pili, elimu iliyotolewa ilitolewa si kwa wote, kwa watu maalum. Lakini tatu, fursa ya elimu ilitolewa kwa wananchi wachache sana. Ni kwa sababu hiyo, wakati tunapata uhuru, wananchi wengi hawakujua kusoma na kuandika, na hata wale wachache waliobahatika kwenda shule waliishia darasa la 4 tu. Kwa mfano, wakati Tanganyika inapata uhuru ilikuwa na shule za msingi 3100 tena zinazoishia darasa la 4, na haikuwa na chuo kikuu hata kimoja. Aidha, wakati wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar kulikuwa na skuli 62 tu bila chuo kikuu. Hivyo juhudi kubwa zilifanywa chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya kwanza katika kutafuta au kufuta ujinga. Ziliifanya Tanzania kuwa kinara kwa kuwa na watu wanaojua kusoma na kuandika baada ya zile juhudi za Mwalimu Nyerere. Juhudi hizi zililenga kuhakikisha kuwa elimu inatolewa bila ubaguzi na inatolewa kwa wote chini ya mpango wa elimu kwa wote, yani Universal Primary Education au maarufu tulikuwa tunaita UPE. Pamoja na mafanikio hayo, katika kipindi hicho ilikabiliwa na changamoto kubwa tatu. Kwanza, kasi ya upanuzi wa elimu ya msingi haikushabihiana na upanuzi wa elimu ya sekondari. Hivyo ilitoa fursa zaidi kwa watu kupata elimu ya msingi kuliko elimu ya sekondari. Pili, ubora wa elimu msingi ulianza kushuka kutokana na utekelezaji wa mpango wa UPE. Na mwisho, kulikuwa na mtikisiko wa kiuchumi na hivyo kuzorotesha uwekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta yetu ya elimu. Mtikisiko huu wa kiuchumi na hatua zilizochukuliwa kuukwamua ziliathiri sana uwekezaji, sio tu kwenye sekta ya elimu lakini pia sekta zingine. Kufuatia hatua za kimageuzi zilizofanywa na serikali ya awamu ya pili ambayo ilianza kufungua milango kwa sekta binafsi pamoja na hatua zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya tatu katika kujenga na kuimarisha mifumo ya kitaasisi ziliiwezesha serikali ya awamu ya nne kuongeza msukumo kwenye sekta ya ustawi wa jamii ikiwemo sekta ya elimu na kuhakikisha kila kata nchini inakuwa na shule ya sekondari. Lakini pamoja na mageuzi ya sera ile ya nyuma, wakaja na sera ya 2014. Serikali ya awamu ya tano nayo iliwezesha utekelezaji wa elimu bila ada katika ngazi ya shule za msingi na sekondari, hali iliyochangia kuongezeka Kwa udahili wa wanafunzi katika ngazi zote za elimu. Katika kutoa mchango wake katika sekta ya elimu, serikali katika kipindi hiki 2021-2024 imefanikiwa kujenga shule mpya za msingi 1649 na shule mpya za sekondari 1042. Hatua hii sio tu imepunguza umbali wa watoto kufuata shule, bali pia imeongeza fursa za elimu kwa watoto wetu tena katika mazingira mazuri zaidi. Kwa upande wa elimu ya ufundi, tumefanya ujenzi wa vyuo vya ufundi na ufundi stadi VETA, ambapo tumekamilisha ujenzi wa vyuo vyenye hadhi ya mkoa katika mikoa ya Geita, Simiyu, Njombe na Rukwa. Ujenzi wa chuo cha mkoa wa Songwe unaendelea vizuri. Kwa upande mwingine, tunaendelea na ujenzi wa vyuo vya VETA katika wilaya 64. Kazi huko inaendelea. Tunapokamilisha ujenzi huo au tutakapokamilisha ujenzi huo, tutakuwa na vyuo vya VETA katika wilaya zote nchini. Uwekezaji huu unawapunguzia usumbufu wananchi waliokuwa wanalazimika kusafiri toka wilaya moja hadi nyingine kutafuta ujuzi. Uwekezaji pia unaweka msingi wa kutoa ujuzi na stadi kwa wananchi kulingana na fursa zinazopatikana katika wilaya zao. Kwa upande wa elimu ya juu, tunaendelea na mradi wa ujenzi wa kampasi za taasisi. Amesema vizuri Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete, na ameeleza mikoa yote ambayo sasa hivi vyuo vikuu vinaendelea kujengwa katika mikoa hiyo. Lakini kwa upande wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, tumeongeza bajeti kutoka shilingi bilioni 467 hadi shilingi bilioni 787, na hivyo kuongeza wanufaika wa mikopo hiyo kutoka 149,508 mwaka 2021 hadi kufikia wanufaika 220,376 mwaka 23/24. Vile vile tumeanza kutoa mikopo katika ngazi ya diploma na kuanzisha programu ya ufadhili kwa 100% kwa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi katika masomo ya sayansi. Ndugu zangu, maendeleo ni safari. Na hakika tangu mwaka 1961 tumepiga hatua kubwa sana. Licha ya pandashuka zetu kwenye sekta ya elimu, tumefanikiwa kupunguza idadi wasiojua kusoma na kuandika toka 70% miaka ya 60 hadi sasa idadi ya wanaojua kusoma na kuandika ni 83%. Aidha, kwa Tanzania bara tayari tuna shule za msingi 20,533 ikiwemo shule 2478 za watu na mashirika binafsi na shule za sekondari 6269 ikiwemo shule 1364 za watu na mashirika binafsi. Kwa upande wa Zanzibar tuna jumla ya shule 1308. Kwa sasa watoto wote wenye umri wa kwenda shule hapa nchini wanayo fursa ya kufanya hivyo, na 70% ya wanafunzi wanaomaliza shule ya msingi wanaendelea na ngazi ya sekondari. Jitihada zetu hazikuishia kwenye uwekezaji kwenye shule za msingi na sekondari. Kwa upande wa vyuo vikuu, tumetoka kwenye kutokuwa na chuo kikuu hata kimoja kabla ya uhuru hadi sasa tuna vyuo vikuu kamili 35 na vyuo vikuu vishiriki 15. Haya ni matokeo ya juhudi za pamoja za serikali zote kuanzia awamu ya kwanza hadi sasa tulipo. Ndugu wageni waalikwa, maelezo yangu yamedhihirisha kwamba viongozi wote wa nchi yetu walionitangulia walikuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya sekta ya elimu nchini. Wameweza kunijengea jukwaa linalonipa kimo cha kuweza kuona mbele vizuri zaidi. Isingekuwa jukwaa walilolijenga, mambo yalosemwa hapa, maono na nini, nisingekuwa nayo. Lakini wamenijengea jukwaa, kwa mimi nilipofika nimekaa, Nikaweza kuona mbele zaidi. Kwa hiyo kwa hakika nimesimama kwa fahari juu ya mabega ya walionitangulia, nami nawashukuru sana. Lakini katika kuona mbele tujiulize, huko mbele tunaona nini? Ndugu zangu, huko mbele ninaona dunia inayobadilika kwa kasi sana. Mabadiliko ambayo ni sawa na upepo unaovuma kwa kasi, ambapo unaweza ama kutupepea ama kutupeperusha. Upepo huo ni kasi ya mabadiliko ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, katika kujifunza au kuiharibu jamii. Kutokana na upepo huo, ni lazima tuwe na maandalizi ya kufanya upepo utupepee na usitupeperushe. Tutafanya hivyo kwa kutoa elimu kwa urahisi kupitia TEHAMA na kuwaandaa vijana wetu kuwa na taaluma na ujuzi wa taaluma hiyo. Lakini pia tujue yaliyomo kwenye TEHAMA na kuandaa vyema watoto wetu ili wasipeperushwe kwa utovu wa maadili na utovu wa adabu. Mbele yetu pia ninaona mahitaji makubwa sana ya ajira kwa vijana ambayo yataendelea kuongezeka sana mbele ya safari kwa sababu kubwa tatu. Kwanza ni kasi ya mabadiliko ya kiteknolojia itakayosababisha baadhi ya kada nyingine kukua na nyingine kutoweka, na zile zitakazosalia majukumu yake hayatohitaji watu wengi. Lakini sababu ya pili ni utandawazi ambao unatoa fursa ya bidhaa na huduma kutoka sehemu moja ya dunia kwenda sehemu nyingine kwa urahisi na bila kulazimika kuwa na msimamizi. Na la tatu ni ongezeko la idadi ya watu lisiloendana na kasi ya ukuaji wa uchumi wetu. Kwa ukuaji wa asilimia 3.2 kwa mwaka, inakadiriwa kwamba ifikapo mwaka 2044 idadi ya watu hapa nchini itakuwa milioni 123, na hivyo kuongeza mahitaji ya kazi na ajira kwa vijana. Hivyo ninachokiona huko mbele kinatutaka tuwe na maandalizi ya kutosha kwa kuinua ubora wa elimu yetu, kwa kutoa elimu bora zaidi na iliyo ya kisasa na kuandaa vizuri zaidi vijana wetu ili waweze kumudu stadi muhimu zitakazowawezesha kuajiriwa au kujiajiri. Wakati nimefika, nimepelekwa kwenye maonyesho nikaangalia kazi ilivyoanza. Nimeona kwamba utekelezaji wa sera hii tunayoizindua leo tayari umeanza. Nimepita mabanda kama manne matano na kote nimeona utekelezaji ulivyoanza. Nimepita DIT nikaona jinsi walivyojipanga. Kama watakwenda na tutawapa nguvu, watazalisha vijana wazuri sana. Lakini nikapita banda la VETA na kwenyewe bila kubagua, kuna watu pale wanafunzwa mambo kadhaa, na nimepata zawadi. Kuna mwenzetu mmoja mwenye ulemavu nimemkuta anafanya kazi zake na akanipa zawadi ya kibegi ambacho kakishona yeye mwenyewe. Ni sawa na vile tunavyokwenda madukani huko nje kuvinunua vidogo vidogo vile, havina tofauti, isipokuwa chake hakina tu kile kitambaa kialama kinachosema ni kampuni gani, hicho tu. Lakini akiendelea atapata na ataweka aseme kampuni gani. Kwa nimeona tumeanza kuelekea huko, na Mungu atusaidie tuelekee huko. Hasa elimu itakayowafanya vijana wetu waweze kushindana kikanda na kimataifa na kuwajengea ujasiri na kuweza kujiamini. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunaandaa mazingira mazuri ya upepo kuwapepea vijana wetu badala ya kuwapeperusha. Ni kwa mnasaba huo na kwa maslahi ya kesho njema ya taifa letu na vijana wetu, nilipopewa dhamana ya kuwa rais, miongoni mwa maelekezo yangu ya kwanza, amesema vizuri waziri, na mmeona kwenye wamesema nini, makala jongefu. Mmeona kwenye makala jongefu Maelekezo yangu ya kwanza nilivyoyatoa, niliwataka wapitie sera yetu ya elimu ili tujipange vizuri zaidi, na nashukuru kamati zilizofanya kazi hiyo. Ndugu wageni waalikwa, napenda niwathibitishie kuwa wataalamu wetu wamechambua vizuri mwenendo wa uchumi wetu, mwelekeo wa dunia, kasi ya maendeleo ya teknolojia na kujifunza kutoka kwa wenzetu. Wamezunguka kwengine na kuona mambo yanavyopelekwa. Dhamira yetu katika hili ni kumuandaa kijana anayejiamini na mwenye nyenzo stahiki za kukabiliana na ushindani wa kikanda na kimataifa, ili kwa kutumia utajiri wa rasilimali zetu aweze kunufaika kiuchumi. Kupitia hadhira hii, niruhusuni nigusie machache yaliyomo kwenye sera na mitaala hii tunayoizindua. Nianze na swala la elimu ya lazima kutoka miaka 7 hadi miaka 10. Zipo sababu mbalimbali za kuongeza muda huo. Mimi nitataja moja tu hapa. Kwa utaratibu ulivyokuwa, mtoto alikuwa anamaliza elimu ya lazima ya miaka 7 akiwa na umri wa miaka 12 hadi 13, umri ambao unamfanya akose sifa za kuajiriwa na maarifa kujiajiri, na hivyo kumfanya awe tegemezi na kuongeza mzigo kwa familia. Anatoka na miaka 12, 13 kamaliza la 7, lakini hana elimu ya amali na hawezi kuajirika, kwa anakuwa mzigo kwa familia. Kupitia sera hii, mtoto alianza shule kwa miaka 6 au akiwa na miaka 6, wakati anahitimu elimu ya msingi ya lazima kwa miaka 10, atakuwa na umri wa miaka 16, na hapo atakuwa amemaliza kidato cha 4, umri ambao atakuwa na uwezo wa kujiajiri au hata kuajiriwa, na hivyo kuingia kwenye uzalishaji moja kwa moja, kwa sababu atakuwa katika mapito yake ya elimu amepata elimu ya amali, kwa atakuwa anaweza kuajiriwa au kujiajiri. Kwa muktadha wa dira ijayo inayolenga kuongeza pato la taifa hadi kufikia dola bilioni 700 ifikapo mwaka 2050 nadhani au 30, ni wazi kuwa sera hii itakuwa nyenzo muhimu kwa kuongeza wigo wa watendakazi wenye ujuzi watakaoshiriki kujenga uchumi wa nchi yetu. Swala jingine ninalotaka kulizungumzia kwenye sera hii ni msisitizo kwenye elimu ujuzi. Kupitia sera hii, elimu sekondari itakuwa katika mikondo miwili. Maelezo yametolewa vizuri hapa. Nataka niseme tu kwamba kwa mujibu wa sera hii, mwanafunzi akimaliza shule ya sekondari atakuwa na ujuzi na stadi zitakazomwezesha kutoa mchango wake ndani ya uchumi wa taifa, lakini kujiendesha yeye mwenyewe. Sera hii pia inajibu hitajio la dai la muda mrefu kwa kuweka mfumo wa kutambua na kurasimisha ujuzi na stadi zinazopatikana nje ya mfumo rasmi wa elimu na mafunzo tulionao. Sanjari na msisitizo katika ujuzi, sera na mitaala hii pia imeleta somo la ujasiriamali ambalo litakuwa la lazima kwa kila mwanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha 4. Somo hili litamuandaa mwanafunzi kupata misingi ya biashara ili akiamua kujiajiri kwa kutumia stadi alizopata shuleni afanye shughuli zake akiwa na maarifa ya biashara na apate manufaa zaidi. Vile vile, ili kumwandaa kijana kushindana kikanda na kimataifa, watoto watapata fursa kujifunza lugha mbalimbali za kimataifa mbali na Kiingereza ambao sasa hivi kinaendelea mashuleni, lakini tutakuwa na mikondo ya Kichina, Kifaransa na Kiarabu. Hizi ndizo lugha zinazoendesha uchumi sasa hivi duniani. Kwa kupata umahiri wa lugha hizi, watoto wetu sio tu watapata nyenzo muhimu ya mawasiliano na kuwawezesha kufanya biashara kikanda na kimataifa bila kikwazo cha lugha, bali pia itawafungulia fursa mbalimbali zitokanazo na utandawazi. Tunapokwenda kukamilisha dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2050, kwa upande wa elimu, shabaha yetu kubwa ni kujenga jamii iliyoerevuka na iliyopata ujuzi unaoendana na mahitaji ya wakati na ujuzi utakaowezesha kukabiliana na soko la ajira. Ni wazi kwamba sera hii inatuelekeza katika njia hiyo. Leo tunapozindua sera na mitaala mipya, uwepo wa mitaala na sera peke yake haviwezi kuleta matokeo tunayoyataka. Kitakacholeta utofauti na kupata matokeo tunayoyataka ni utekelezaji wa sera yenyewe na mitaala ya kufundishia. Hivyo niitake Wizara ya Fedha ambayo ni mwezeshaji mkubwa, Mipango na Uwekezaji, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na TAMISEMI kuwezesha au kusimamia kikamilifu utekelezaji wa sera na mitaala hii mipya ili ilete matokeo yaliyokusudiwa. Pamoja na umuhimu wa rasilimali na miundombinu ya elimu, kiungo kikubwa, kiungo muhimu katika utekelezaji hii ni mwalimu, ambaye kwa maoni yangu ndiye kiongozi wa elimu. Hivyo katika maboresho haya lazima walimu au mwalimu awe katikati ya mduara wa maboresho yetu. Serikali itaendelea kuajiri walimu wenye sifa na kuwapa mafunzo stahiki ili waendane na mwelekeo wa sera hii. Aidha, tutapitia upya maslahi ya kada ya walimu nchini ili kuipa hadhi kada hii, kuipa hadhi inayostahiki kama mama wa taaluma zote duniani. Sera hii pia inamaanisha upanuzi wa miundombinu ya elimu, na kwa jinsi tulivyojipanga serikalini, ujenzi wa miundombinu ya shule ni jukumu la TAMISEMI. Hivyo niitake TAMISEMI iandae mkakati wa kutekeleza sera hii kwa upande wa miundombinu. Tunahitaji kuendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kwenye sekta ya elimu nchini, hususan elimu ya amali, ili sekta binafsi izidi kutuunga mkono. Hivyo naitaka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana tena na Wizara ya Fedha iandae utaratibu wa PPP kwenye sekta ya elimu ili tuone jinsi tutakavyoweza kusukuma utekelezaji wake. Sera ni nzuri, yaliyolengwa ndani ni makubwa. Serikali peke yetu hatutaweza, na kutegemea wahisani peke yao hatutaweza. Dunia inabadilika, kila nchi, kila eneo lina changamoto zake, lakini tukienda pamoja na sekta binafsi tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo twende tukafanye maandalizi ya kwenda pamoja na sekta binafsi na tuone jinsi tutakavyoweza kutekeleza sera hii. Kulikuwa kuna ombi la kakaangu Dr. Jakaya Kikwete kwamba sera hii bwana ni sera ya 2025. Kaka, kwa heshima zote tunahuisha ile kazi uliyoifanya. Kwa hiyo ni kuboresha tu sera ile uliyotuachia na tunaendelea na utekelezaji. Ndugu zangu, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, niseme tena mafanikio ya sera hii yatategemea sana utekelezaji wake. Hivyo kila mmoja wetu atimize wajibu wake, watoto wahudhurie masomo, wasome kwa bidii na kwa udadisi, wazazi nao wahakikishe watoto Wanahudhuria masomo na kufuatilia mienendo ya watoto wao baada ya muda wa shule. Na sisi serikali tuendelee kufuatilia na kudhibiti ubora wa elimu inayotolewa na kutekeleza mikakati ya kuinua hadhi ya mwalimu nchini. Kama nilivyosema, utekelezaji wa sera hii unahitaji fedha nyingi. Na mimi nilipiga kifua nikaambia waziri, fanyeni. Mungu anajua atatufungulia wapi tutapata, tutaendelea. Lakini pa kwanza pa kufunua ni ndani. Lazima tuongeze ukusanyaji wa mapato ndani ya nchi, mapato ya kikodi na yasiyokuwa ya kikodi, ili tuweze kujipanga vizuri. Kwa nisisitize ule msemo wetu maarufu, ukinunua omba risiti, sio? Na ukiuza toa risiti. Lakini tusimamie kwa pamoja wale wote wanaokwepa kulipa kodi zetu, hasa kwenye ngazi za mikoa kwenda chini huko halmashauri. Amkeni, simamieni haya mambo yanakuja huko katika ngazi zenu. Simamieni ukusanyaji wa mapato ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, sasa nayo furaha sana kutamka kwa sera ya elimu na mafunzo ya 2014 pamoja na mitaala iliyoboreshwa katika ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu, sasa niko tayari kuizindua rasmi.
Naomba tusimame, makofi mengi sana.